Bismillahir Rahmanir Rahim. التمرين السادس. اجعل كل من الكلمات الآتية مفعولا به واضبط آخرها. اجعل كل من الكلمات الآتية, jalia yote katika maneno yanayofuata, maf'ulan bihi, yajalie kuwa ni mtendewa, wadhbit akhiraha, na udhibiti mwishoni mwake. Anakupa maneno, maneno haya yatungie sentensi, na kwenye hiyo sentensi maneno haya yawe ni mtendewa. Mafahamiana eh? Wewe tunga sentensi, ndani ya hiyo sentensi maneno haya yawe ni mtendewa. Pamoja na kuwa ni mtendewa, udhibiti mwishoni mwake, kwa maana uweke haraka ambayo inastahiki kuwekewa kwa yule ambaye ni mtendewa. Tumefahamiana? Mmenifahamu? Khairan. At-tamrinu as-sabi'. Ta'ammal al-mithalain al-atiyain. Zingatia mifano miwili inayofuata. At-tullabu dhahabu ila al-mal'abi. Dhahaba at-tullabu ila al-mal'abi. Anachotaka kuonyesha hapa ni kile ambacho nilikitolea tambii jana. Kwa maana Waarabu wanajuzisha kitendo ambacho kinafanywa na mtu mmoja kutumika kwa watu wengi. Kwa sura gani? Kwa sura ya kitendo kiwe kimetangulia kisha mtendaji. Kama inavyofaa kusema hapa, ameonyesha, amesema dhahaba at-tullabu ila al-mal'ab. Kwa kuzingatia inafaa kusema dhahaba at-talibu, asili dhahaba at-talibu ila al-mal'ab. Vile vile itafaa kusema dhahaba at-tullabu ila al-mal'ab. Tumefahamiana eh? Lakini ikiwa mfanyaji au wafanyaji ni wengi, kitendo kikatanguliwa na wafanyaji, basi haitafaa, itabidi kitendo kiunganike na wao jamaa badala ya wale wafanyaji wengi. Ndio hichi ambacho amekiandika hapa juu, at-tullabu dhahabu ila al-mal'ab. Haitafaa kusema at-tullabu dhahaba ila al-mal'ab kwa sababu sura ile ya kujuzu imeondoka hapa. Ingekuwa kitendo kimetangulia ingefaa kusema dhahaba at-tullabu ila al-mal'ab. Tumefahamiana? Yaani kile nilichokitolea tambii jana ndio hichi ambacho nakielezea. Kwa maana fa'il wanapokuwa ni wengi, alafu fa'il wakatangulizwa kutajwa kabla ya kitendo, kitendo hicho kitaunganika na wao jamaa ili kuonyesha wafanyaji ni wengi. Lakini ikiwa kitendo kitatangulia, itafaa kutumia kitendo cha mtu mmoja kwa wengi. Tumefahamiana? At-talibatu dhahabna ila al-maktaba. Dhahabat at-talibatu ila al-maktaba. Sawa wao ni wa kiume au wa kike. Tumefahamu hii mifano miwili. Kwa maana fa'il anapokuwa ametangulizwa, watendaji wa kitendo wanapokuwa wametangulia kitendo, kitendo lazima kiunganike na dhamiri ambayo inarudi kwa hawa watendaji wengi. Tumefahamiana eh? Lakini ikiwa kitendo kimewatangulia watendaji, itafaa kitendo cha mtu mmoja kutumiwa kwa watu wengi. Tumefahamiana musali? Tambii hiyo nadhani mnaikumbuka, tulisoma jana. At-tamrinu athamin, tamrini namba 8. Anasema tamrini ya 8, anasema qaddim al-fi'la fi al-jumal al-atiyati kama huwa muwaddahun fi al-mithal. Qaddim al-fi'la, tanguliza kitendo, fi al-jumal al-atiyati, katika sentensi zinazofuata, kama huwa muwaddahun fi al-mithal, kama ilivyowekwa wazi katika mfano. Tumefahamiana? Al-auladu sharibu al-qahwata. Hapa kwenye sentensi hii ya kwanza, al-auladu sharibu al-qahwata, watoto wamekunywa nini? Kahawa. Kitu cha kwanza kutangulizwa kwenye sentensi hii ni nini? Al-auladu, ambao ndio wafanyaji. Tumefahamiana? Wao ndio sharibu, wamekunywa al-qahwata, si ndio eh? Wamekunywa kahawa. Sasa yeye anachokitaka kwenye mfano kama huu, ufanye kile ambacho yeye amekifanya, kwa maana utangulize kitendo. Badala ya kusema al-auladu sharibu al-qahwata, hichi kitendo cha sharibu unatakiwa ukitangulize. Utasema shariba al-auladu al-qahwata, shariba al-auladu Alqahwata, wamekunywa watoto kahawa. Iko wapi ile wau jamaa? Imefutwa kwa sababu gani? Kwa sababu inajuzu kwa Waarabu kitendo cha mtu mmoja kutumika kwa watu wengi, kwa sharti kitendo kiwe kimetangulia mfanyaji. Tumefahamiana? Shariba al-auladu al-qahwata. Tumefahamiana mustadhi? Sasa wewe fanya kama yeye alivyofanya. Yeye alichokifanya, yule ambaye ni mtendaji ametangulizwa na kuwa ni mubtada, kuwa ndio wa kwanza kutajwa katika sentensi, si ndio? Sasa anachokitaka wewe ufanye, ugeuze. Badala ya kutanguliza wafanyaji, tanguliza kitendo. Umefahamiana? Na ukitanguliza kitendo, kitendo hakitabaki vile vile kwenye lafudhi ya kuonyesha kwamba kitendo hichi kimefanywa na wengi. Kitabaki kwenye lafudhi ya umoja, kwa sababu inafaa katika lugha ya nini? Kiarabu, kama yeye alivyofanya. Al-auladu sharibu al-qahwata, hii kitendo cha sharibu akakitanguliza, na alipokitanguliza akafuta ile wau jamaa, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu kitendo cha mtu mmoja kinafaa kutumika kwa watu wengi ikiwa kitendo kitamtangulia mtendaji. Fahimtum ya jamaa? Khairan. At-tamrinu at-tasi'. Ta'ammal al-amthilata al-atiyata. Ta'ammal al-amthilata al-atiyata. Zingatia mifano inayofuata. Kharaja at-tullabu wa dhahabu. Kharaja at-tullabu wa dhahabu, wametoka wanafunzi na wamekwenda. Qaraa at-tullabu wa katabu. Akala an-nasu wa sharibu. Ukizingatia vizuri utaona kitendo cha kwanza kimekuja katika lafudhi ya umoja, kana kwamba mfanyaji ni mmoja, japokuwa wafanyaji ni wengi, kwa sababu inajuzu kitendo kikimtangulia mtendaji na watendaji wakiwa ni wengi, inafaa kitendo cha mtu mmoja kutumika kwa wengi. Lakini ikiwa kitendo kitatanguliwa, haitafaa, itabidi ulete dhamiri ambayo inaonyesha wafanyaji wa kitendo hichi ni wengi. Kitendo cha kwanza imefaa kwa sababu kimemtangulia nani? Mtendaji. Kitendo cha kwanza mathalan kwenye mfano wa kwanza, kharaja tullabu wa dhahabu. Kharaja ni kitendo, si ndio? Kimemtangulia mtendaji, ambao hao huyo mtendaji wako wengi. Umefahamiana? Hao watendaji ni wengi, ikafaa kutumia kitendo cha mtu mmoja. Kharaja at-tullabu, wametoka wanafunzi. Lakini kitendo cha pili kimetanguliwa na wafanyaji, haitafaa kusema wadhahaba, ni lazima useme wadhahabu, yani ulete dhamiri ambayo inarudi kwa hawa au inasimama badala ya hawa watendaji wengi ambao wametangulia. Umefahamiana? Ina maana kanuni ni ile ile, usipate tabu. Ikiwa kitendo kitamtangulia mtendaji, basi itafaa kitendo cha mtu mmoja kutumika kwa watu wengi. Lakini ikiwa kitendo kitatanguliwa na watendaji wengi, haitafaa kutumia kitendo cha mmoja kwa watu wengi. Lazima uunganishe dhamiri ambayo inaonyesha kwamba kitendo hichi kimefanywa na wengi. Tumefahamiana? Ametoa mfano wa vitendo viwili. Kharaja imefaa kwa sababu imewatangulia watendaji. Lakini wadhahabu, dhahaba haikufaa kwa sababu imetanguliwa na atulab. Tumefahamiana mustadhi? Na mifano mingine, qaraa at-tullabu wakatabu, wamesoma wanafunzi na wameandika. At-tamrinu qala kawin jumalan, kawin jumalan, unda sentensi mithla hadhihi, mfano wa hizi, musta'milan alfi'laini, yani unda sentensi mfano wa hizi ambazo zimetangulia hapa nyuma. Tumefahamiana eh? Kwa sababu kwenye at-tamrinu at-tasi' bado tuko kwenye zoezi la 9, si ndio eh? Kwa wanasema kawin jumalan mithla hadhihi, unda sentensi mfano wa hizi tatu ambazo zimetangulia hapa. Sawa eh? Musta'milan alfi'laini alwaridaini, hali ya kutumia vitendo viwili vilivyokuja, fi kulli tamrinin, katika kila zoezi. Wa musta'inan, yani kuna mazoezi hapa, zoezi la swali la kwanza, la pili, la tatu, la nne, ametoa maswali manne. Wa musta'inan, na hali ya kutaka msaada, bilkalimati allati baina alqausaini, kutaka msaada kwa maneno ambayo yako katika mabano mawili. Yani ameshakurahisishia, amekupa maneno mawili ambayo yako kwenye mabano, Sasa wewe unda sentensi ukitaka msaada kwa maneno hayo. Fanya kama yeye alivyofanya hapa. Umefahamiana? Amekupa dakhala jalasa. Dakhala jalasa, hivi ni vitendo viwili umepewa. Alafu at-tullabu al-fasl, wanafunzi darasani. Hasa tumia sasa maneno haya yote manne yaliyokupa, amekupa vitendo viwili na maneno mawili mengineyo ya ziada ambayo yako katika kuunda sentensi kama yeye alivyofanya huko. Kharaja tullabu wa dhahabu. Na wewe fanya kama yeye alivyofanya hapa. Umefahamiana eh? Wewe tumia haya maneno hapa. Ina maana kitendo cha kwanza kiwe kimemtangulia mtendaji, kitendo cha pili kiwe kimetanguliwa na mtendaji. Umefahamiana eh? Umenifahamu ustadhi? Kazi rahisi inshallah. At-tamrinu al-ashir. Kawin jumalan musta'milan al-kalimati al-atiya. Unda sentensi ukitumia kawin jumalan, unda sentensi musta'milan, hali ya kutumia maneno yanayofuata. Akala, ghasala, qaraa mpaka mwisho. Unda sentensi yoyote ile kutumia haya maneno. Kila neno liundie sentensi yake. Taamal ma yali, zingatia yanayofuata. Man fataha albaba, ana fatahtuhu, fatahtu jumlisha plus hu. Man fataha an-nawafidha, ana fatahtuha, fatahtu jumlisha ha. Anachotaka kuelekeza hapa ni kwamba maf'ulun bihi, huyu mtendewa, kuna baadhi ya wakati akishatajwa huko nyuma hakuna haja tena kurudia kumtaja. Unaweka tu dhamiri ambayo inasimama badala ya huyo mfanyaji ambaye ametajwa huko nyuma. Dhamiri yenyewe inaweza ikawa ni hu, inaweza ikawa ni ha. Kama hapa ikiwa ni cha kiume kimoja utasema hu, ikiwa ni cha kike kimoja utasema ha. Tumefahamiana eh? Anasema man fataha albaba, baba inajulikana kitu kimoja cha kiume. Sawa eh? Man fataha albaba, nani amefungua mlango? Ana fatahtuhu, mimi ambayo nimeufungua. Hu imesema badala ya albab. Yani ilikuwa inafaa kusema ana fatahtu albaba, lakini ya nini kufanya tatwili katika maongezi? Tafuta dhamiri weka hapo. Hiyo dhamiri itasimama badala ya huo mlango. Ana fatahtuhu, fatahtu kwa maana nimefungua mimi, si ndio? Huo mlango. Ina maana hii dhamiri ya huu ni mafuulu bihi. Kwa sababu uhakika wa mambo itakuwa ana fatahtu albaba. Tumefahamiana eh? Huyo albaba si ndio alikuwa ni mtendewa? Badala ya sasa kuandika albab unarefusha maelezo, weka dhamiri. Ndio maana nikawaambia jana wale ambao wanaandika rajaahu ni makosa. Yaani fa'il haiwezi hii hu haiwezi kuwa badala ya fa'ili. Rajaahu. Alafu kwa unakusudia amerejea, hapana. Faili wa kitendo cha rajaa anakuwa ni dhamiri aliyefichwa. Ikiwa huyo ambaye amerejea ameshatajwa huko nyuma. Dharaba, rajaa, ikiwa mtendaji wake ameshatajwa huko nyuma, hakuna haja tena ya kuanza ni dhamiri ndio itasimama badala yake. Ikiwa ni mmoja utasema huwa, ikiwa ni wengi ile wao jamaa utasema dhahabu. Ama ikiwa ni mmoja utasema dhahaba. Jaa aliyun wa dhahaba, amekuja Ali na ameondoka, si ndio? Mtu akikuuliza fa'il wa dhahaba iko wapi? Mwambie ni dhamiri iko ndani ya huwa, imefichwa au imejificha. Huwa hatumuandiki. Lakini wakiwa ni wengi, jaa tulabu utasema wa dhahabu, dhamiri yake ni wao jamaa. Mfahamiana eh? Khairan. Yani fa'il haiwezi kuwa hu wala ha. Hizi dhamiri mbili hapa mnazoziona siku zote zinakuwa ni za mafuulu mbili za mtendewa. Ana fatahtu hu. Tumefahamiana? Ana fatahtu ha. Hiyo hu na ha zinasimama badala ya mtendewa, hazisimami badala ya mtendaji. Hu na ha zinasimama badala ya mtendewa, hazisimami badala ya mtendaji. Tumefahamiana? Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Alinab, inab ni nini? Zabibu. Almauz, mauz ni nini? Ndizi. Atinu ni nini? Huu mti uko kwetu?
Mmeshawahi kuona huo mti? Matunda. Watu wa Kondoa. Maana hiyo atini wa zaituni mnaisoma sana Kondoa. Huu mti vipi hebu? Matunda yake. Alfajru. Alfajiri. Jawab. Jim ajwiba. Jawab ni jawabu, ajwiba majawabu. Sual asila. Swali maswali. Albaqalu, nani albaqalu? Shopkeeper. Muuza duka huyo. Albaqal, mtu anayeuza duka. Mtu anayeuza kioski. Al-asa. Al-asa. Fimbo. Hayya. Al-asa, fimbo. Hayya. Hayya. Nyoka. Sami'a, hayat kwa maana ni wingi wake, nyoka wengi. Sami'a, amesikia. Fahima, amefahamu. Shariba, amekunywa. Jitahidini, sio maneno yote, vitendo vilivyopita sio vyote vinawekwa, yani mfano dharaba sawa, akala sawa, lakini kuna vingine vinakuwa vina herufi ya katikati na kasra. Mfano hapa samia, fahima, shariba, hivi vyote ni vitendo vilivyopita, sio vyote vinakuwa herufi zote zinafuata, sawa. Yani kama tulivyosoma dharaba, kharaja, akala, kweli vitendo hivi vinafuata zote, lakini kuna vingine vinakuwa vina kasra. Utajuaje hivi vinafuata vina kasra? Hatujafika huko. Wewe sasa hivi tu creme.
Hiyo nini? Zoezi la tisa.
Zoezi la 9, taammali al-amthilata al-atiyata, au kichwa cha habari cha pili,
Kichwa cha habari. Hiyo kawini.
kawin jumalan mithla hadhihi, unda sentensi mfano wa hizi. Kwa maana hizi sentensi ambazo zimetangulia hapa tatu nyuma. Musta'milan alfi'laini, hali ya kutumia vitendo viwili, alwaridaini, vilivyokuja, fi kulli tamrin, katika kila zoezi. Kwa maana hapa amekupa maswali manne, mazoezi manne, si ndio eh? Kuna vitendo viwili amevileta hapo, vitumie hivyo viwili, sawa eh? Wa musta'inan, na vile vile hali ya kutaka msaada, bil kalimati allati baina alqausain, kwa maneno ambayo yako baina ya mabano mawili. Amekuongezea na maneno mengine mawili. Kuna vitendo viwili, dakhala, jalasa, si ndio? Hapo akakuongezea maneno mawili. Anajaribu kukupa wepesi wa kuweza wewe kuunda sentence. Tumefahamiana eh? Naam. Tujitahidi kwenye jambo la kufanya mazoezi, jitahidi uwe makini kadri unavyoweza. Naona kuna watu wengine anaandika tu. Yaani ikiwa kitu kimeshatajwa huko nyuma, ikiwa kitu kimetajwa huko nyuma, lazima uweke dhamiri ya kuonyesha kwamba kuna kitu kimetajwa huko nyuma, hasa ikiwa ni mafuulu bihi, ni hu au ha. Tumefahamiana? Ni hu au ha, itategemea ni cha kiume au cha kike. Tumefahamiana mustadhi? Mfano mtu anaulizwa man fataha an-nawafidha, nimeona katika man fataha an-nawafidha kwenye zoezi la kwanza, Ali ndo amefungua hayo madirisha. Mtu ameulizwa man fataha an-nawafidha, unajibuje kifasaha? Man fataha an-nawafidha, nani amefungua madirisha? Hebu jibu, Ali ndo amefungua madirisha. Imamu. Basi iko wapi dhamiri ambayo imesema badala ya an-nawafidha? Watu wengi wengine wameandika fataha Aliyun, amefungua Ali nini? Afungua nini? Lazima uonyeshe kilichofunguliwa, sawa ni hayo madirisha au kitakachosimama badala ya hayo madirisha. Wengine wameandika kweli Ali fataha an-nawafidha, lakini amefanya tatwili, amefanya urefu. Hakuna haja ya kuanza kurudia tena nawafidha, ishatajwa kule kwenye swali, hakuna haja ya kurudia kwenye jawabu. Fatahaha Aliyun, ameyafungua hayo madirisha Ali. Tumefahamiana? Ikiwa kitu ni mafuulu bihi kimeshatajwa huko nyuma, tafuta dhamiri ambayo itasimama badala ya, na hiyo dhamiri inaunganika na kitendo. Usipate shida. Hiyo dhamiri inaunganika nini? Na kitendo. Fatahaha Aliyun, ameyafungua hayo madirisha Ali. Vile vile tanwini, msisahau kuweka tanwini. Naona baadhi ya watu wanaandika tu aweke tanwini sehemu ambayo panastahili kuwekwa tanwini. Tumefahamiana mustadhi? Tujitahidi tuandike kwa umakini, wa ila makosa ni mengi. Bado baadhi ya watu wanakosea kwenye mambo ya kanuni. Kanuni ni hizi hizi kwenye lugha ya Kiarabu, hakuna kanuni mpya. Tumefahamiana mustadhi? Kanuni hizi hizi, hakuna kanuni mpya kwamba kuna kanuni nyinginezo zisizokuwa hizi, labda tu ambazo tujazifikia kwenye mustawa wetu, lakini kwamba ni fa'il maf'ulun bi, kanuni ni hizi hizi, isipokuwa unapozidi kusoma kitabu cha juu wanazidisha baadhi ya mambo, lakini ndo mwanzo wa kanuni hizi. Huyu fa'il utamsoma leo, utamsoma kesho kutwa, utamkuta kila mahala. Tumefahamiana? Tujitahidini kuandika mambo kwa ufasaha. Alafu jitahidi mtu kile ulichokiandika kisome, hebu unakielewa, unaweza kukitafsiri. Sio kama umeandika kitu ambacho wewe mwenyewe huwezi kukitafsiri au kukielewa kwa maana yake kwa Kiswahili. Umefahamiana? Jitahidi ukiandika kitu ukielewe wewe kabla ya kumuelewesha mtu mwingine. Wiki inayokuja inshallah tutasoma Jumanne na Jumatano tu. Alafu Alhamisi hatutakuwepo. Inshallah Allah tufanyie. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.